D30 Alpha. Mzinga huu unatumika kupiga adui wa wazi, ikifuatiwa na gari ya Armored, ikifuatiwa na Scorpion Combat Vehicle Reconnaissance. Kifaru hiki kinatumika katika mazoezi ya kuandaa maafisa na askari wanaokwenda ulinzi wa amani nchi mbalimbali. Miongoni mwa majukumu yake ni uchunguzi wa adui, kusindikiza misafara ya watu maarufu na kutawanya makundi yasiyo rasmi. Kinachofuata ni kifaru kinachopita mbele yako ni kifaru ya aina 03 Amphibian Tank. Kifaru hiki kina uwezo wa kutembea ardhini na kwenye maji. Miongoni mwa majukumu yake ni kutoa msaada wa mapigo kwa jeshi la wanamaji na pia kinatumika kwenye operesheni mbalimbali kama amphibious landing. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kinachopita mbele yako sasa ni kifaru ya aina ya VT2 Main Battle Tank. Kifaru hichi jukumu lake ni kuharibu vifaru vya adui. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kinachopita mbele yako hivi sasa ni kikundi cha waandishi wa medani ambacho miongoni mwa makazi zake ni kuwezesha vikundi vyetu kusonga mbele na kutoa msaada wa ujenzi wa madaraja, kutegua mabomu na kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia pindi inapotokea hitajio. Linalopita mbele yako sasa ni daraja aina ya Q21 Fast Mechanized Bridge. Lina uwezo wa kujengwa na kujenguliwa kwa muda wa dakika 20 tu. Pia lina uwezo wa kupitisha magari ya minyororo na magari ya kawaida. Daraja hilo linafuatiwa na daraja la Q50 Heavy Mechanized Vehicle. Heavy Mechanized Bridge lina uwezo wa kujengwa na kujenguliwa kwa muda wa dakika 45 mpaka 60 kwa daraja moja. Lina uwezo wa kupitisha magari ya minyororo na magari ya kawaida.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, zinazofuata hivi sasa ni silaha za msaada kutoka Kamandi ya Anga. Miongoni mwa majukumu yake ni pamoja ya ulinzi wa anga dhidi ya ndege za adui, kulinda na kuhakikisha usalama wa anga dhidi ya adui wa angani, kutoa msaada wa vikundi vyote rafiki vya ardhini wakati wa vita. Na iliyotangulia mbele yako hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni rada aina ya P15-M2. Imetengenezwa kwa madhumuni ya kugundua na kutambua ndege za adui zinazoruka katika kimo cha chini na katika kimo cha kati. Inatumika kufanya doria za ulinzi wa anga. Mheshimiwa Rais, inayofuatiwa hivi sasa ni rada aina ya AR327-3D. Kazi yake ni kufanya uchunguzi wa anga, kuona ndege za adui na ndege rafiki. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, yanayopita mbele yako hivi sasa ni makombora mawili aina ya Strela na Igla 1. Ni miongoni mwa kombora ya kutungulia ndege za adui zinazoruka kimo cha chini na hufanya kazi yakiwa yamebebwa na askari wakiwa katika uwanja wa medani. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, yanayofuata hivi sasa ni magari maalum ya kupigia makombora, yani Missile Firing Vehicle aina ya FB6 Missile Weapon System. Yanapita mbele yakiwa idadi mawili yakiongozwa na gari ya kutolea amri za mapigo, yani Commanding Vehicle. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inayopita mbele yako hivi sasa ni mizinga kwa ajili ya kutungulia ndege za adui anayekuja kwa njia ya kimo cha chini na kimo cha kati. Kwa majina yanaitwa 23 mm anti-aircraft na kufuatiwa na 37 anti-aircraft. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayofuata hivi sasa ni makombora matiifu kwa ajili ya kutungulia ndege za adui. Makombora haya yanaongozwa na kifaru chenye jina la SPAG, yani Self Propelled Acquisition and Guidance Unit. Hiki ni kifaru maalum kwa ajili ya kupiga, kutafuta na kushikilia malengo ya mahali adui alipo, na ndipo sehemu ambayo amri za mapigo ya makombora matiifu hutokea. Mheshimiwa Rais, vinavyofuata sasa ni vifaru viwili vinavyojulikana kwa jina la SPL, yani Self Propelled Launcher. Hivi ni vifaru kwa ajili ya mapigo ya makombora matiifu baada ya kupewa amri za mapigo kutoka kwenye kifaru cha kuongozea mapigo.
Na mwisho, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hiyo inaitwa TLV, yani Transport Loading Vehicle. Ni gari maalum kwa ajili ya kusafirisha na kupakia makombora matiifu tayari kwa kupigwa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, na huo ndio mwisho wa maonesho ya silaha za msaada kutoka kamandi ya anga. Asante.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, zinazopita sasa ni vifaa kutoka kamandi ya wanamaji. Miongoni mwa majukumu yake ni pamoja na ulinzi dhidi ya adui baharini na kwenye maziwa, kufanya doria katika mwambao wa bahari na kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia. Inayopita mbele yako hivi sasa ni Mobile Radar 403C ya Automatic Identification System. Ni miongoni mwa zana za uchunguzi wa shabaha za majini, baharini na maziwani, hususan maeneo ya upofu, yani blind zone. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako ni speed boat, aluminium boat. Boti hii hujulikana kama interceptor boat. Ina spidi kubwa kuliko vyombo vingine vinavyofanya kazi baharini na imetengenezwa na kamandi ya wanamaji nchini. Lakini pia inayopita sasa hivi ni Tanzania Navy Ship Kobe. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Tanzania Navy Ship Kobe, boti hii ni ya utawala, inatumika hasa kusafirisha watu mashuhuri, hutumika pia kutoa msaada kwenye taasisi na mamlaka za kiraia. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, miongoni mwa majukumu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ndege zinazopita za rangi ya njano ni ndege za mafunzo ya kivita.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako hivi sasa, inayosogelea jukwaa kuu ni mtambo maalum wa kunyanyulia na kushusha makontena, container handler, ikiwa imetanguliwa na mobile workshop. Inayofuata ni gari ambalo limebuniwa na shirika letu la Nyumbu. Gari hili linajulikana kwa jina la Armored Reconnaissance Vehicle. Lilibuniwa na wataalamu wetu wa shirika la Nyumbu kwa kushirikiana na wataalamu wa nchi rafiki. Gari hili la Delaya ni kwa ajili ya kufanya doria za mipakani na lina uwezo wa kubeba askari 4 kwa wakati mmoja na lina uzito wa tani 8. Linalofuata ni gari aina ya Nyumbu Mark 12. Gari hili pia lilibuniwa na shirika letu la Nyumbu likiwa linakokota jiko ambalo lina uwezo wa kupika chakula cha watu 300 kwa muda wa lisali moja. Jiko hilo ni rafiki kabisa wa mazingira kwani linatumia gesi na baadhi hutumia mafuta ya taa. Gari linalofuata ni gari la zimamoto. Gari hili limefanikiwa kuundwa, shirika la Nyumbu limefanikiwa kuunda magari mawili mapya ya zimamoto yenye kiwango cha Municipal Fire Tender kwa kuanza kutumia chassis ya Leyland Ashok na Stairs. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, vinavyopita mbele yako hivi sasa ni kikosi cha ushonaji kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania cha Ng'ombe na kiwanda cha ushonaji Suma JKT Garment Company Limited. Kwa pamoja hushona mavazi yote pamoja na viambatisho vyake ambavyo huvaliwa na maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Lakini pia mashirika haya yamejipambanua kwa kushona mavazi ya watumishi wa umma, sare za makampuni mbalimbali ya ulinzi, sare za vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, taasisi za hifadhi za taifa na mavazi ya aina mbalimbali ya kiraia.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kikundi kinachopita mbele yako hivi sasa ni kikundi cha Mbwa Vita. Kikundi hiki kina mafunzo ya hali ya juu na hutumika wakati wa amani na wakati wa vita. Wanapita mbele yako na kutoa heshima. Mheshimiwa Rais, majukumu ya kikundi hiki wakati wa vita ni pamoja na kuilinda ngome yetu dhidi ya adui, kukamata na kushambulia maadui, kutafuta milipuko ya aina mbalimbali, kusindikiza watu mashuhuri kutoka sehemu moja kwenda nyingine na kusindikiza mateka wa kivita pamoja na kusindikiza vikundi vyetu vya askari wa miguu. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, naomba uwapokee.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hivi punde zitapita ndege vita idadi tatu zikitokea kaskazini mwa uwanja kuelekea kusini mwa uwanja kwa mwendo wa kawaida.